Kwa wingi mno. Niwashukuru viongozi, nishukuru bodi, wadhamini na wanachama wa Simba Sports Club na Watanzania kwa ujumla kwa kuja kujitokeza. Wameonyesha upendo mkubwa sana kwa Simba na mimi naomba niseme asante sana kwao.
Okay, labda kwa vile ambavyo Simba imekuwa ikiperform kimataifa, hili ni somo gani kwa timu nyingine?
Unajua haya mambo ni mapangilio. Tumekuwa tumejiweka sawa, tumechora ramani ya muda mrefu, muda mfupi, na miaka 5 hapa sasa tunafikia kwamba hii ni mara 4 tunafika kwenye makundi, lakini tuna experience kubwa na hii mashindano kwa hivyo tunaomba tu tujipange. Kwa nini? Sawa, wote tuna furaha, lakini tujue na tufahamu kwamba furaha ya wanasimba na Watanzania ni sio tu kufika kwenye makundi, na lazima tutapambana na magiant, lakini na sisi wenyewe ni magiant. Kwa hivyo lazima tupambane, lazima tupambane. Mimi huwa narudia kusema, na mara nyingi mwanzoni wa miaka 5 nilikuwa nasema bana, tunataka Simba iwe mabingwa wa Afrika.
Ndio.
Watu wengine hawakuamini, lakini leo tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumefika kwenye hii hatua, na kufika kwenye hiyo hatua tunakuwa tumepata ushindani, lakini pia tunaweza kufanikiwa. Kwa hivyo lazima tujiamini kwamba Simba ina mema nyingi ya kuja zaidi.
Leo Juma Mgunda anakuwa kocha wa kwanza Tanzania kufikia hatua ya makundi. Ipi fahari yenu nyinyi kama Simba?
Unajua Juma Mgunda amefanya kazi nzuri sana. Wote mnafahamu kwamba tumepita na makocha wengi sana, lakini yeye amekuwa ameshirikiana vizuri na wachezaji. Kwa hiyo mimi namheshimu na Mungu akinijalia nataka nikutane naye nimsikilize, lakini kwa sasa hivi we are very happy ambacho yeye anachofanya. Kwa hiyo tutashirikiana naye.
Okay, wanasema wamekupa urais wa heshima.
Tutegemea akiwa kocha rasmi wa Simba. Tutegemea akiwa kocha rasmi wa Simba.
Kabisa. Kwa nini? Unajua Juma Mgunda amefanya kazi kubwa, na kama mambo yanaenda vizuri, unajua kuna vitu viwili vitatu kwenye mpira, lakini kwa namna moja au nyingine ameweza sana kuimudu Simba. Kwa hiyo bado haya majadiliano tunaendelea nayo, lakini tutakutana naye ili wote tukae sawa.
Katika michezo ya kimataifa wanasimba wamekupa urais wa heshima. Labda.